Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Swali ulilouliza mama yetu, Allah akubariki na kulipe kheri, akujaliwe katika waja wake wema, kwamba kuna mtu amekuuliza kwamba anataka kusoma kisomo nyumbani kwake kwa ajili ya kuifungua nyumba yake na familia yake na kadhalika. Kwa hiyo anaomba mwongozo wa hizo sura za kusoma, ukataka ujue kwamba wamfahamishaje. Jawabu ni kwamba hakuna kisomo maalumu cha kufungua nyumba, kwamba ukishajenga nyumba kabla hujahamia unaenda kuisomea Qur'ani, unaifanyia kisomo asubuhi hadi jioni, au unaifunga utepe unaukata na unaita mashehe wanaizunguka. La, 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 la. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba man nazala manzilan faqala inda nuzulihi a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu, mpaka mwisho wa hadithi. Yule ambaye atafikia makazi fulani, makazi mapya, akasema wakati wa kufikia pale, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, hatodhuriwa katika makazi yake yale yote yale atakayoishi kwa kipindi chote atakayoishi, hatodhuriwa na mdudu mwenye sumu wala uchawi. Hivyo ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndio dua ya kufungua hizi nyumba zinapojengwa, na ndani yake pana kinga madhubuti. Kadhalika si vibaya kusoma Qur'ani katika nyumba, lakini si kwa maana kwamba siku ya kufungua ndio pakasomwe Qur'ani, bali isome Qur'ani katika hali ya kudumu, isome Qur'ani katika hali ya kudumu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba katika hali ya kudumu kila siku pasome Qur'ani pale ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna ash-shaytana yanfiru min albaiti alladhi tuqra fihi suratul Baqara, kama shetani anaikimbia nyumba ambayo ndani ya nyumba ile panasomwa Suratul Baqara. Kwa hiyo tuisomeni Suratul Baqara katika nyumba kila mara, ili nyumba zetu zikingwe kutokana na hivi viumbe viovu. Wallahu aalam. Ama mathalan mtu amejenga nyumba, wamenunua gari, akaita watu, akafanya tafrija fulani katika hali ya kutoa shukurani kwa Allah, akatoa sadaka mathalan, akachinja ng'ombe, akawalisha watu, akanunua vyakula, akapika vyakula, watu wakala, wakafurahi, katika hali fulani ya kuishukuru neema ya Allah kwamba Allah amemjalia akajenga nyumba, Allah amemjalia kanunua gari na kadhalika. Ikiwa lengo ni hilo, hakuna shida, lakini kuwa maana ya kuchinja ni kuchinjia mlangoni au getini na kufukia baadhi ya vitu au athari za yule mnyama katika sehemu maalumu za ile nyumba, huu ni ushirikina ambao haitakikani kuingia. Wallahu waliyu tawfiq.